Simba vipi?
Fresh.
Kama naona kama una vibe kama lote hivi baada ya sare ya mtani wako.
Tulitaka kuwaonesha kwamba ndani ya uwanja huu hawezi kufanya chochote. Sisi tulikuja kama ilivyokuja kikundi cha watu wachache tukafanya yetu mpaka wakafika hatua kufanya fujo. Tukasema okay, all right. Ila kuna kitu ambacho nimekishangaa, askari wa nchi wako pale vurugu kama ile pale, na sisi tukaamua kureact, unaweza kusababisha maafa. Tumekuja hapa kwa sababu ya football to enjoy. Huyu tutulize, funga goli. Ufunge goli tunataka kufanya vurugu. Atofurahi na hiyo. Then kala yao hiyo ndio imesababisha mimi ni very proud. Nasema hivi, wanajeuri, wana kiburi, mwisho siku wanaikuta. Simba tutabaki the international game, we are the best at all. No one can overcome us in this country. Yes.
Sisi kitu gani ambacho kimeikwamisha Yanga leo?
Yanga wamelewa masifa, wana wachezaji waliosajili kwa hela nyingi, hawajaangalia uhalisia. Morrison wa Simba sio Morrison wa Yanga leo hii. Kiazizi na walivyompokea sio yule Kiazizi wa leo hii. Ndio maana zile sifa zimeshawalewa. Alafu ndani ya Yanga kila mchezaji anataka ufahari. Hiyo ndio inawakosi. Hakuna mtu akusema pale. Na itawakosi sana. Ligi sina kwenda. Utakuja kuna brother, dirisha dogo wachezaji watakimbia pale. Kiazizi ana miezi mitatu hajapata mshahara. Na watu mtu ndani ya Yanga ana Kiazizi 3 months without being paid his money. Ndio nakwambia, Simba tumeshaingia katika Champions League. Hakuna mtoto kutuzuia. Hakuna. Tutaendelea kuwawakilisha. Na tunahitaji viongozi wote wa nchi watu angalie Simba kama Simba. Yanga wamekabidhiwa uwanja kwao, maji kwao, kila kitu. Dakika 90 unatoa shabiki wao uko huzuni, hata goli moja upati. Sio fair.
Hisi safari ya Yanga ndio imeishia hapa.
Of course. Hii timu is the best kuliko Al Ahly kama utaiangalia vizuri. Na wanajua mipango, wanapiga pasi unaziona. Mimi nakwambiaje? Chukua namba zangu. Yanga akifungwa chini ya goli 3 Tunisia, nakupa 100,000.
Acha masiara.
Serious. Yanga akifungwa chini ya goli 3 Tunisia.
Yanga hii ya kina Aziz Ki.
Hiyo hiyo akina Aziz Ki.
Yele.
Hao Yanga wakifungwa chini ya goli 3 nitakupa 100,000 mtangazaji.
Si useme kwamba Yanga kama mavi ya ng'ombe, juu makavu, chini mabichi.
Hilo linajulikana, hakuna sijua. Huo ni wasia. Kwa hiyo ikitote sisi kuna kitu kimoja.
Wanaongea nje, ndani kwenye mpira hamna kitu.
Kuna kitu sasa tumeshajifunza. Wao wanagombania kutafuta Premier League kombe. Sisi tunahakikisha kwamba tutapeleka timu 4. Nchi ukishapeleka timu 4 Simba hawezi kukosa. Hiyo ndio target yetu sasa hivi. Wao hata wapambane, tuna makombe ya 50 50 hapa, sisi tuko huko sasa hivi. Hiyo in short in that.
Yaani Simba ni kubwa kuliko Yanga kimataifa.
Sio Simba, to the zone of East Africa. Leo jioni kawaangalia Simba Queen wanacheza leo. Wauliza hawa wajinga wajinga wako wapi? Sawa, Simba to the zone of East Africa kwa sababu tumeingiza ile nchi ya Kongo, labda TP Mazembe na mwingine tutashindana naye, lakini wengine wote tutatoa. Sisi ndio tutabaki kwa juu katika nchi, hakuna kutupinga, utake usitake. Brother.
Bwana, shukrani Nabii.
Kwema kaka, kama kawaida.
Kama kawaida, moja kati ya shabiki ambaye naona una vibe sana.
Ni furaha kwa ushindi kwa wenzetu hawa ambao tumekuja kushangilia Waarabu wenzetu, na hapa tuna tiketi za kwenda Uarabuni kesho kutwa tu baada ya siku 7.
Sare hii ya Yanga wewe inakupa vipi furaha, na ikiwa ni
Angalie jinsi gani Nabi angeweza kubadilika, akaweza kubadilisha. Kwa sababu katika upande wa kati ulishamshinda. Na alikuwa anajaribu kutumia winga, winga zenyewe zilikuwa tayari zimeshabanwa na wale watu. Kwa hiyo alitakiwa aangalie ni jinsi gani ambavyo angeweza kubadilisha timu na kuweza hata kutumia hata double striker ambao wangeweza kumsaidia kama alivyoweza kuingiza. Amekuja kumuingiza dakika ya mwisho. Kwa sababu hata ukiangalia Rumalisa alikuwa na uwezo kuliko hata alivyokuwa na uwezo bwana mdogo huyu nani? Huyu nani? Bwana mdogo wao huyu namba 2 ambapo Yanga. Kwa sababu Lomalisa alikuwa na uwezo wa kimataifa na anaweza kuangalia watu jinsi gani ya kuweza kucheza nao. Lakini kutokana na mtazamo wa mwalimu mfumo wake umekuwa ni mgumu na asingeweza kuweza kufaulu katika ufaulu ambao alikuwa anauhitaji. Ndio maana ameweza kufeli katika hapo, na mpira aliokuwa anataka kucheza umekuwa ni mgumu kwake, na ameweza kuwafanya mashabiki wa Yanga wengi kuondoka na chukizo na kuweza kuona kana kwamba sasa huu ni wakati mgumu kwao, na wanaweza sasa kujikuta wanapoelekea itakuwa ni yale kama yale ya Kipanga. Walikuwa wakitucheka sisi Simba kwamba 5 tunakula, lakini na wao sasa yanakwenda kuwakuta haya ambao na wenyewe watakwenda kuagulia maumivu ambao na sisi tulikuwa tukiyapata, waweze kujifunza. Ndio mitihani. Nimeona wakilalamika juu ya Harris kwamba amewasajilia wachezaji wabovu. Harris amekwenda kuingia pale kwa ajili ya kupata mshahara ambao ni mbovu, lakini Harris hakwenda, amesajili wachezaji ambao wamewashangilia. Wachezaji hao ni sana timu za Umiseta. Kwa hiyo Yanga ni kama timu ya Umiseta ambayo imeweza kushiriki mashindano, lakini upande wa kimataifa hawataweza, na waache Simba kama Simba mnyama aendelee kufanya yake kama jinsi inavyokuwa.
Ukiangalia sasa Yanga baada ya sare ya leo, unaiona kuna nafasi ya Yanga kwenda kupata matokeo kule Tunisia?
Kwa matokeo yapi anaweza kupata Yanga? Kwa jinsi ambavyo wa mfumo wa Waarabu na jinsi ambavyo unavyowaona, Mwarabu ni mjanja. Mwarabu anakuja sehemu kwa ajili ya kudefense kwanza. Alafu anapokuja hapa anakuja kwa ajili ya kutafuta kile anachokihitaji ni draw. Na ameweza kufanikiwa. Sasa anachokwenda. Ndio maana nimekuambia matokeo aliyoyaona kwa Kipanga ndio hayo Yanga anaenda kuyakuta kule.
Ambulia yoyote wanaweza kujikuta kule wanarudi na kapu la magoli ambalo wanaweza kujikuta sio chini ya bao 5 6 kuendelea.
5 6 kuendelea.
5 6 na kuendelea. Wanaweza wakajikuta hata 7 zinaweza kuingia kama
Nafasi ya wachezaji wakubwa ambao walisajiliwa kwa fedha nyingi sana na klabu ya Yanga waliweka mategemeo ya kwamba wachezaji hawa wataweza kufikisha makubwa Yanga. Namzungumzia mtu kama kina Khalid Aucho, Aziz Ki, akina Fiston Mayele, akina karudishwa pia Tuisila Kisinda. Watu wakaweka shauku kubwa sana kama Yanga kutokana na wachezaji hawa wataweza kuwafikisha mbali. Je, unaiona wakiwepo wakisalia kwenye dirisha linalokuja kwa matokeo haya?
Kwa uwezo huo kwa wachezaji waliosema kama Aziz Ki, ukiangalia Tuisila Kisinda uwezo wake umezidi kushuka zaidi na zaidi, na hana tena ule uwezo ambao Kisinda kama ndio maana alienda kule Marekani wakaweza kumshindwa kutokana na uwezo wake kwa lose. Watu wakasema kwamba amebaki yeye, lakini alivyorudi mwenzetu Chama ndio amezidi kuja kuonyesha kwamba amerudi na kasi yake kama jinsi ilivyo. Lakini ukiangalia katika wachezaji ambao nao wasema wote, mimi sidhani Yanga kama kuna usajili ambao wameweza kufanya ambao ni wa maana kwa ajili ya kimataifa. Zaidi wameweza kufanya labda kwa ligi tu za mkoani, kwa sababu tunaweza kusema wenzetu Basha ndio zinakwenda kuwasaidia. Lakini kwa mchezo kama mchezo, uwezo kama uwezo wa kimataifa, bado wenzetu watazidi kusubiri sana na hawatakuwa na uwezo huo. Waendelee kusajili labda kwa mechi za ndani, lakini sio kwa mechi ambazo za kimataifa.
Kwa maana hiyo sasa Simba ndio giant wa nchini Tanzania.
Ndio maana yake, kwa sababu hata ukiangalia tuko kimataifa ndo nafasi ya 11 ambapo ndio unaweza ukaona Yanga ukiangalia yuko nafasi ya ngapi, ambapo ameweza kuzidiwa hata na Azam, ukiangalia ameweza kuzidiwa na Namungo. Kwa hiyo bado ni mtu kama ni mtu kwa 76 huko. Ni kwamba hata leo na kesho sisi Simba bado tuna uhalisia kwamba ndiyo majiant ambao tulioko katika ligi ya Tanzania na kimataifa zaidi.
Mzee wangu, neno lako moja ni lipi hasa hasa kwa wananchi, lakini pia kwa vilabu vyetu ambavyo huwa vinapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa lakini havifiki pale ambapo Simba mnyama anafika?
Kwa Yanga kama Yanga wanachotakiwa warudi watafakari. Warudi waje watafakari, waje waingie kwa mwalimu Simba. Simba iweze kumpa elimu ili aweze kujua kwamba mwenzake kimataifa anashiriki vipi. Kwa sababu leo nimeangalia mashabiki wenzangu wengine wametoka wakitukana maneno mengi, wengine wakisema maneno mengi ambao mwenzetu tunayotakiwa kumwachia mnyama kama mnyama aendelee tu kuendelea kimataifa. Sisi tutaendelea kujiandaa naye kwa ajili ya kumfunga tu hapa katika ligi yetu. Lakini kwa swala la kimataifa kama kimataifa, Simba ndio ataendelea kuwa giant ambaye ndio ataendelea kuwa na power ya kuweza kuisaidia na kuweza kulishukuru taifa hili. Hata ukiangalia kwenye Twitter ya mwalimu rais wetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuipongeza klabu ya Simba. Ndio ya kwanza ambayo hata ukiangalia marais waliopita wengi, Rais Samia Suluhu Hassan ndio ameweza kumpongeza Simba kwa sababu ndio vinara wa kimataifa na waweza kwenda kufanya mambo makuu na ambayo tunaweza kwenda kuyafanya siku za mbeleni. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shida yoyote. Simba bado itaendelea kuwa kidume na Yanga ataendelea kuendelea kukaa katika ligi yake ya mkoani.
Mzee wangu, shukrani, nadhani umefurahi leo.
Niko na furaha tele.
Asante.
Sawa sawa. Pamoja.